Nini kitaendelea? Kwanza tumekuwa na hoja yetu na ajenda yetu ambayo tuliasisi mwaka jana. Ilikuwa ni ajenda ya Chadema ambayo ilikuwa ni no reform no election, ajenda ambayo imetokana na matendo na vitendo ambavyo vimekuwa vinafanywa katika chaguzi zilizopita, na sisi tumekuwa tunayasema yale ambayo yamekuwa yanafanyika, lakini serikali imekuwa inaziba masikio. Tumesema ya kwamba 2015 kurudi nyuma, serikali ilikuwa inaiba uchaguzi, lakini kuanzia 2019 2024 serikali inapora. Sasa hawaibi, sasa wanapora. Na ni kutokana na sababu hizo ambazo chaguzi zimeharibiwa, ndio maana Chadema tukaja na mapendekezo mbalimbali ya kutaka kanuni, sheria za tume na za uchaguzi zifanyiwe marekebisho, lakini serikali haikutaka kusikia. Kwa hiyo yako maswali mbalimbali ambayo wanachama wetu wa Tanzania wetu wamekuwa wanatuuliza na kuuliza, tunaenda kwenye uchaguzi au hatuendi kwenye uchaguzi huu? Tunaenda kwenye uchaguzi huu au hatuendi kwenye uchaguzi huu? Nimekuwa ninawauliza baadhi ya watu kwamba unaweza kwenda kwenye uchaguzi chama ambacho ni chama kikuu cha upinzani na chama ambacho ni cha upinzani kwenye nchi hii ambacho kinasemea matatizo ya Watanzania ni Chadema peke yake. Lakini Chadema hii ambayo tunafikiri inaweza kuingia kwenye uchaguzi, tuendelee. Nataka leo wote wana Chadema kanda ya Serengeti na Watanzania tutafakari, Chadema inaingia kwenye uchaguzi kwa mazingira yapi? Mpaka leo tunavyozungumza hakuna reform za kanuni zimefanyika, hakuna reform za sheria za uchaguzi zimefanyika, hakuna reform za sheria ya tume ya uchaguzi zimefanyika. Achana na reform za katiba hizo ambazo wanaweza kusema zinahitaji muda mrefu, muda mwingi. Reform za hivi vitu vitatu hakuna kilichofanyika. Matendo ya serikali dhidi ya Chadema yanaonyesha kabisa serikali inaiogopa Chadema, watu wa CCM wanaiogopa Chadema na hawataki hiyo Chadema iende kwenye kushiriki kwenye uchaguzi. Matendo yao ni haya yafuatayo: tofauti na kutokufanya reform, lakini Chadema leo hakuna shughuli zozote ambazo zinafanyika kwenye ofisi za chama, kwamba bodi ya wadhamini imezuiliwa kufanya shughuli zozote za kisiasa wala kutumia mali za chama. Bodi ya wadhamini, katibu mkuu amezuiliwa kufanya shughuli zozote za kisiasa. Katibu mkuu wa Chadema ambaye anaambia anayetoa miongozo mbalimbali za uchaguzi leo haruhusiwi kufanya shughuli zozote za kisiasa. Katibu mkuu sio tu na katibu mkuu sio tu anashambuliwa kupitia mahakama kesi ya madai, msajili anashambulia huku, Kesi ya mchongo ya madai inashambulia huko. Lakini tofauti na hivyo, Chadema imezuiliwa ruzuku, imefungwa. Msajili amefunga kuipa ruzuku Chadema kwamba haina katibu mkuu, haina secretariat. Lakini Chadema anasema hatambui uchaguzi wa au uteuzi au kupitishwa kwa katibu mkuu na anaifungia ruzuku Chadema. Mpaka hivi sasa Chadema haipati ruzuku, katibu mkuu aende ofisini, naibu aende ofisini, viongozi hawaendi ofisini, ofisi zimefungwa na kitu kinachoitwa madai. Unajiuliza, leo mimi tunadaiana na mtu, unakuja kufunga duka kwamba mpaka kesi ya madai itakapoisha ndio hiyo duka tuendelee kuuza mchele, kwamba kuna mtu ananidai, lakini ili hiyo duka liendelee kufanya kazi mpaka lije kesi ya iishe ya madai ndio hilo duka lifunguliwe. Lakini unaweza kuona namna ambavyo serikali inaishambulia Chadema kwa mkakati. Juzi mmesikia kwamba Mahakama Kuu imetoa tafasiri ya hukumu iliyotoka kwamba waliozuiliwa ni bodi ya wadhamini pamoja na katibu mkuu. Watu wengine wanaweza kuendelea kuzilinda zile mali, kwa maana ya kwamba tunaweza kuendelea kuenda ofisini pale, lakini sio kuitumia kwa maana ya vikao, lakini kulinda pikipiki zilizokuwepo, baskeli na ofisi, tunaweza kuendelea kuzilinda. Na wanasema makamu mwenyekiti na mwenyekiti wanaweza kuendelea na mikutano ya hadhara. Watanzania, nataka niwaambie na wanachama wa kanda ya Serengeti, hili neno la tafasiri ya hii hukumu lililotolewa na Mahakama Kuu halijaja kwa bahati. Ni maneno ambayo ukiwa na akili timamu unaona ni maneno yaliyopangwa. Ni maneno yaliyopangwa. Yamepangwaje? Kampeni za uchaguzi zinaanza tarehe 29 mwezi wa 8. Baada ya kampeni kuanza, kama kuna chama hakiko kwenye uchaguzi hakiwezi kuendelea na mikutano. Walizuia mikutano wakati ule tunaendelea na operation, zuia mikutano kupitia mahakama kwamba uruhusiwi kufanya 1 2 3. Wameona wanataka kuingia kwenye kampeni za uchaguzi, wanaruhusu huku wakijua hakuna mikutano tunaweza kufanya. Kwa hiyo kifungo kingine kiko hapo kuanzia tarehe 29, kuna kifungo kingine ambacho huwezi kufanya kama uingie kwenye uchaguzi. Kwa hiyo wanataka kujisafisha tu, makamu mwenyekiti anaweza kuendelea na mikutano. Unaendelea kwa siku ngapi? Hii tafasiri umeitoa lini? Na baada hizo siku kuanzia tarehe 29 unafikiri tutaendelea na kama hatuingii kwenye uchaguzi unafikiri tutafanya mikutano? Hatuwezi kufanya. Kwa hiyo huu ni mkakati wanakuja kujisafisha kwamba makamu anaweza kufanya. Hii mahakama ya chini ilikosea. Kama mahakama ya chini ilikosea katika kuzuia hivyo vitu au kutafasiri, basi hukumu yote iliyotoa ya kuzuia bodi ya wadhamini na katibu mkuu ilikosea. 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 Sasa yako mashambulizi mengi sana ambayo Chadema imeendelea kushambuliwa, kama ambavyo Watanzania mnajua kwamba Chadema inashambuliwa, katibu mkuu hayuko ofisini, viongozi wetu hawa kuna wakati walienda hao bodi nani hao wanaoshitaki wanaoomba madai walienda mpaka kutafuta tafasiri, na msajili msaidizi wa mahakama akatoa tafasiri kwamba hata kuongea na vyombo vya habari makamu mwenyekiti au viongozi wengine hawaruhusiwi, hata kuongea tu na vyombo vya habari eti hawaruhusiwi.
Msajili msaidizi akatoa tafasiri ya namna hiyo. Sasa tumekuja kwenu wa Tanzania na wanachama wa kanda ya Serengeti kwamba sisi Chadema kanda ya Serengeti msimamo wetu ni wa no reform no election, kwa sababu yale mambo ambayo tulikuwa tunayadai hakuna hata moja ambalo limefanyiwa marekebisho, na kwa kuwa hakuna neno hata moja lililofanyiwa marekebisho, tunaendelea na msimamo wa no reform no election. Sasa huko upotoshaji unaendelea, kuna upotoshaji mwingi unaendelea kwamba wamefanya marekebisho. Huko upotoshaji unaendelea kwamba wamefanya marekebisho, na ni vitu vya ajabu, wanadanganya Watanzania. Nilimuona mzee wangu Wasira kwenye kipindi cha dakika 45 siku za karibuni, anasema tumefanya marekebisho, sasa mkurugenzi hasimamii, na wamekuwa wanadanganya watu kwamba mkurugenzi hafanyi nini, hasimamii uchaguzi, kwamba wamefanya marekebisho, wameondoa wakurugenzi. Shida yetu Chadema si wakurugenzi waondoke. Shida yetu tunataka wafanyakazi wa tume kama inavyoitwa Tume Huru ya Uchaguzi, wao ni watumishi kweli huru. Ukiona waliochukuliwa kusimamia uchaguzi ni wakuu wa idara, atakuwa mkuu wa idara ya kilimo ambaye yuko chini ya mkurugenzi. Utaona ni watendaji ambao hao watu ndio wale wale waliotutesa katika uchaguzi ulioisha. Walimu hao ambao wanachama mpaka wanachama chao kinaitwa chama cha walimu wana CCM, yani chama cha walimu wana CCM. Na ili upewe nafasi yoyote ya kusimamia hata uchaguzi lazima utokane kwenye kile chama chao. Chaguzi za CCM zilizopita za juzi, hawa wanaosimamia uchaguzi walikuwa wanagombea nafasi. Leo wanakuja kusema tumeondoa wakurugenzi. Umeondoa wakurugenzi kivipi? Watumishi ndio wale wale, wakuu wa idara ambao wako chini ya mkurugenzi. Shida yetu tunataka tume huru. Hivi leo ukiitisha ya ajira kwamba nina nafasi za ajira 100, watu watume maombi, ukitangaza saa 4 ikifika saa 10 na useme unataka degree, hutaki diploma, unaweza kuwa na watu 2000 ambao hawana ajira wenye degree. Hii inayoitwa Tume Huru ya Uchaguzi, kwa nini haibaki kuwa na watumishi wake huru ambao wanakuwa chini ya tume yenyewe?
Chama siku za karibuni kitatoa mwelekeo kwa maana makao makuu kwamba sasa tunafanyaje, lakini kwa sasa sisi tunaendelea na ajenda ya no reform.
Sasa wanadanganya Watanzania kwamba tumeondoa wakurugenzi, lakini nataka tuwaambie Watanzania na wananchi wa kanda ya Serengeti, hao walioachwa hawana tofauti na wakurugenzi.
Hata kama wanachukua fomu waendelee kuchukua, lakini sisi bado tunaamini hakuna uchaguzi.
Wasimamizi walioachwa, walioitwa wasimamizi wa uchaguzi, hawana tofauti na wakurugenzi, ni wale wale wanalipwa mishahara na Samia, lakini hawatakuwa na kibali cha Watanzania.
Wanaweza kutumia dola na nguvu kubwa ya kujiweka madarakani. Afadhali watumie hiyo dola kujiweka madarakani, wako chini ya mkurugenzi,
Wanatetea ajira, wanaitwa usiku, wanapewa maelekezo, hakuna tofauti
Kwa sisi bado msimamo wetu na harakati zetu kuanzia sasa na kuendelea ni no reform no election.
Lakini wana vipengele vingine wanavyodanganya watu, wanawaambia hakuna mtu anapita bila kupingwa, hakuna mtu anapita bila kupingwa. Wanaambia watu tumerekebisha. Kulikuwa nilimsikia Wasira, hakuna mtu anapita bila kupingwa, kwa kutakuwa na kura za ndio na za hapana. Naomba msaidie kuwauliza watu wanaopigia debe hii kitu, muulize hivi, kama mgombea Amepita yuko peke yake, kama wale waliopita juzi kwenye chama chao. Kura za maoni si mnawajua? Walipita, kuna waliopita yani. Sasa mimi nikawa najiuliza hivi, kwa mama yetu Salima hapa CCM haipo, kwa sababu kama CCM ingekuwepo wanachama wengine wangejitokeza kuchukua nini fomu. Maana yake wanapata shida kama Doto Biteko hata kuwa kwenye ile jimbo CCM itapata nini mgombea, kwa sababu yuko peke yake, hakuna wana CCM wengine. Ile jimbo la Ziwani maana yake ni Chadema, ni upinzani tupu. Sasa ikitokea kuna mgombea mmoja peke yake, nisaidieni kuwauliza, kampeni za hapana, kampeni za hapana za kumkataa huyo mtu zinafanywa na nani? Nani anatoa ratiba za kampeni za hapana? Yuko mmoja, kuna sisi hatumtaki, tunataka tufanye kampeni za hapana. Nani anatupa ratiba? Nani anatupa kibali cha kufanya hizo kampeni za hapana? Zimeandikwa kwenye kanuni, kwenye sheria? Haipo. Kura za hapana, wakala wa kura za hapana, nani anaenda kuzisimamia? Sheria hakuna mahali imesema kama ikiwa kuna mtu amepita yuko peke yake, anagombea peke yake, taasisi au mtu yeyote au mpiga kura anaweza kuwa wakala au anaweza kuendesha kura za kampeni za kura za hapana. Hakuna mahali imesema hivyo. Tumeona kwenye serikali za mitaa mahali ambapo walikuwa wenyewe, walikuwa wanaenda wenyewe, anakuwa ni wakala wa huyo mgombea na msimamizi ambaye ana kadi ya Chama cha Mapinduzi, anafanya nini? Ziko sheria nyingi ambazo hawa watu wamekuwa wanatudanganya kwamba wamezifanyia marekebisho. Kama nilivyotangulia kusema, sisi tulikuwa na madai ya sheria za reform za kikatiba ambazo tulisema kama muda hautoshi basi zifanyike reform za tume ya uchaguzi, reform za tume ya namna ya kuendesha shughuli zake. Wanasema, wanaambia Watanzania kwamba tumebadilisha tume kutoka tume ya uchaguzi ya Tanzania kwenda tume huru ya uchaguzi ya Tanzania. Waulizeni, waulizeni nani alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Tanzania? Huyu aliyopo amepatikanaje? Huyu jaji ambaye yupo amepatikanaje? Wametunga namna ya kupata hiki chombo cha kuendesha hii tume, lakini mwisho wanasema hii tume iliyopo itaendelea mpaka itakapostaafu. Inastaafu lini? Itaendelea mpaka itakapomaliza muda wake. Inamaliza lini? Maana yake uchaguzi wa mwaka huu mbovu uliofanyika mwaka 2020, waliokuwa ofisini ndio wao wapo. Yaani ni sawa na kusema Ngoto, wewe kuanzia leo ni Mjaluo na wewe ni Mjaluo, na kuanzia leo utaitwa Ochieng. Sasa wewe sio Ngoto, kuanzia leo utaitwa nani? Ochieng. Lakini DNA yangu, lugha nayojua kuongea, tabia zangu zote ni za Kikurya, lakini unaniambia wewe kuanzia leo ni Mjaluo. Hakiwezekani. Kama tunafikiri Ngoto anatakiwa kuwa Mjaluo, tutengeneze utaratibu, tuzalishe Mjaluo, apatikane utaratibu za kupata Mjaluo ni zipi? Tupate mwanaume wa Kijaluo azae mtoto aitwe Mjaluo. Usichukue mtu alishazaliwa na Mkurya unataka mfanye kuwa Mjaluo, kitu hakiwezekani. Tumesema hatutaki kuongozwa au kusimamiwa Na makada wa Chama cha Mapinduzi. Tunataka watu ambao hawana kadi za Chama cha Mapinduzi wasimamie uchaguzi. Pamoja na makosa na mapungufu mengi yaliyo kwenye kanuni zetu za Tume Huru, namna ilivyo, muundo wake ulivyo, watumishi wake walivyo, lakini yako matukio mbalimbali ambayo sisi yameendelea kutukumbusha kama Chadema kanda ya Serengeti kwamba tuendelee kusimamia madai ya no reform no election. Kwenye chaguzi zilizopita kuna matukio ambayo yamekuwa yanafanywa na jeshi la polisi. Kuna matukio ambayo yamekuwa yanafanywa na jeshi la polisi, kitu ambacho ni jambo la ajabu. Mfano hapa hapa Rorya, mgombea wetu alishinda udiwani 2020, lakini polisi wakaenda, wakati ana demand kupewa ile ushindi wake, polisi wakaenda Nyamsangi wakamlaza chini, wakachukua jiwe wakamwekea mgongoni, akalala hapo mpaka asubuhi, anafikiri wako hapo. Lakini sio hivyo tu, mwaka jana hapo Nyamongo kuna kijana anaitwa Magutu sasa, kama sikosei, alishinda akatangazwa yeye ni nani? Ni mshindi wa kitongoji. Akaenda Nyamwaga kuapishwa. Alivyoenda Nyamwaga kuapishwa, polisi wakamkamata bila kumwambia kosa. Umekuja kujaje hapa Nyamwaga si nini? Wakamweka lock up. Akachukuliwa mtu mwingine aliyekuwa anagombea naye, akaingizwa halmashauri, akaenda akafanya nini? Akaenda
Asante. Kama hakuna maswali, maana yake.
tafuta matokeo haya ya sasa. Magutu Sasi alipata kura 301. Hii msimamizi ametoa hii fomu ya matokeo. Magutu ana kura 301. Mtu wa CCM ana kura 162. Magutu alipoenda kuapa Nyamwaga, polisi wakamkamata wakaweka kituo cha polisi Nyamwaga, wakamwapisha mtu wa CCM, jioni wanamwachia Magutu na waje kumwapisha mpaka leo. Baada ya kutangazwa kuwa mwenyekiti wa kijiji, wakamwambia mkurugenzi, anamwambia hatuwezi kukupa ushirikiano wewe kama mwenyekiti wa kijiji. Na yule mtu wakamwambia kama unataka hamia CCM. Na unajua amehamia CCM mpaka hivi tunavyozungumza ni mwenyekiti wa kijiji Nyabisaga, si ndio? Nyabisaga amehamia CCM. Ili uone ujinga huu. Hivi unakuwaje mwenyekiti wa kijiji wakati wewe umehama chama? Maana yake sheria zetu zinataka ukishatoka kwenye chama kilichokudhamini umepoteza kuwa na nafasi hiyo ulionayo. Kama ni diwani umepoteza, kama ni ubunge, kama ni mwenyekiti wa kitongoji umepoteza. Lakini uchaguzi wa 2024 huu ulioisha, Nyabisaga alishinda mwenyekiti wa kijiji kupitia Chadema. Wameenda wamemtishia tishia, ameamua kwenda CCM, bado anahudumu kama mwenyekiti. Na wanamwambia tutakulinda. Au unasema tunaenda kwenye uchaguzi. Hao wanaomlinda hao. Wao wanaomlinda unafikiri watashindwa kutufanyia ujinga kwenye uchaguzi? Watanzania mmesikia wenyewe. Kuna mgombea mmoja alikuwa anagombea, mwandishi wa habari nafikiri. Mwandishi wa habari alikuwa analia.
Alikuwa analia kwamba katibu wa mbunge Jerry Muro, hiyo yenyewe mmesikia, Jerry Muro kwenye uchaguzi wao alikuwa analia kwamba katibu wa mbunge anayegombea naye ndio msimamizi wa uchaguzi. Hayo maumivu ambayo Jerry Muro alikuwa anayasikia kwamba katibu wa mbunge ndio msimamizi wa uchaguzi, ndio maumivu tunayoyasikia Chadema, makada wa CCM kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Ndio maana hatutaki, ndio maana hatutaki. Sasa kuna watu wanaweza kusema, kuna hoja nyingi na watu wengi wanasema kwamba twende kwenye uchaguzi kwa sababu CCM wamepasuka. Twende kwenye uchaguzi kwa sababu kwenye kura za maoni CCM wamefanya nini? Wamepasuka. Naomba niwaambie Watanzania, naomba niwaambie Watanzania na wananchi na wanachama wa kanda ya Serengeti, sio CCM inaiwekaga CCM madarakani, sio CCM au wanachama wa CCM wanawekaga CCM wapi? Madarakani. Wanaoiweka CCM madarakani ni vyombo vya dola ambavyo nia yao, sheria zetu, kanuni zetu bado havijawekwa pembeni, bado vyombo vya dola vinaenda na vinaendelea kusimamia na kunyang'anya, kwa sababu bado vinaamrishwa na kupewa maelekezo na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Ukitaka kujiridhisha, angalia msafara wa jana, si juzi alivyoenda kuchukua fomu mwenyekiti wa CCM Taifa. Ilitakiwa anaenda kwenye shughuli za kuchukua fomu, gari za chama na wanachama ndizo ziwe kwenye msafara, lakini unaona msafara umejaa gari za serikali za umma na zimewekewa mafuta ya Watanzania. Una timu nzuri, kwa nini unataka linesman referee watokane na hao wachezaji wako? Si kama nimeeleweka? Nauliza, wewe una timu nzuri, una wachezaji wazuri, unataka tucheze, kwa nini? Kwa nini unataka linesman wale washike vibendera vya pembeni na refarii mule ndani unataka watokane na wachezaji wale wachezaji wako ulionao mule, unao kwenye kambi yako mule? Kwa nini unataka wawe ndio marefari na linesman? Kwa nini? Kama una timu nzuri, kama ambavyo juzi tuliona baada ya wachezaji wa Tanzania Simba na Yanga kutokuwa na imani nao, nini kilifanyika? Si wachezaji wale waliwakataa hao marefari, si walitoka Misri? Na wachezaji wa Yanga na Simba si walicheza kwa amani, na Simba ikachapwa na kelele ikatulia mjini, hakuna malalamiko. Mimi ni mwana Simba, nilitulia tuli kabisa, kwa sababu wachezaji wale linesmen si marefari walitoka nje. Kama mnakubalika, kama CCM inakubalika, kama ambavyo tumesikia Father Kitima alisema kwamba tathmini yaliyopewa CCM inakubalika asilimia 75. Kama ni kweli inakubalika asilimia 75, kwa nini itaki kufanya marekebisho ya kanuni ambazo zitaondoa wana Chadema kusimamia uchaguzi, wana CCM kusimamia uchaguzi? Kama inakubalika, kwa Kwa nini CCM isiondoe wana CCM wanaosimamia uchaguzi ili tuweke watu huru? Mheshimiwa Tulia, kama mama anakubalika na Watanzania wengi wako upande wake, rudini chini, turekebishe kanuni, sheria za uchaguzi na za Tume Huru ya Uchaguzi. Chadema tuingie kwenye uchaguzi ili Watanzania waamue ni nani anakuwa rais wao. Watu wetu wamekufa. Kwa nini tuendelee kwenda kwenye uchaguzi ambao watu wetu wanaendelea kuuawa na kwa sababu ya uchaguzi? Lakini tunataka hivi vyombo vya ulinzi na usalama vikae pembeni, vituache sisi na vyama vingine vya siasa tuingie kwenye mlingo, waone kitakachotokea. Hatutaki watu wetu kuuawa, hawataki watu wetu wawe vilema. Hapa Tarime, ndugu waandishi wa habari na Watanzania, kuna mtu ni maarufu anaitwa Chongo, si kama mnamfahamu. Tungekuwa na muda tungemtafuta, sema nimesahau, tungekuja naye hapa. Ana jicho hili moja, lile jicho lingine hajalipata, anaiba. Yaani alijapotea kwa sababu alikuwa anaiba au ana mke wa mtu kwa sababu ya uchaguzi. Hajapigwa na wananchi, alipigwa na polisi akang'olewa jicho. Anaitwa Chongo, anasukuma toroli hapo, bomu lilipiga likang'oka, yaani bomu lilitua kwenye jicho mwaka 2008, uchaguzi wa marudio hapa mwaka 2008. Leo kuna familia hapo Muhemba, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Simiyu anahangaika huko, watu wetu wanahangaika, matatizo kibao. Bado CCM inasema inaenda kwenye uchaguzi na inasema itashinda kwa kishindo. Tunataka tuwaambie watakuwa wanajitekenya wenyewe na kucheka wenyewe. Hakuna uchaguzi wanaenda kufanya. No reform, no election. Kama hakuna mabadiliko ya reform, no election. Na sisi kama kanda ya Serengeti tunatoa wito kwa serikali izibue masikio, isikilize Watanzania, ifanye reform, tuende kwenye uchaguzi tukiwa wamoja kama Watanzania.
Kwa Chacha George Mwitente kutoka Tarime. Mimi kama mwanachama wa Chadema, kwanza niwashukuru viongozi wangu, hususan namshukuru sana mwenyekiti John Heche akiwa na mwenyekiti TunduLissu akiwa na makamu wake John Heche. Ninawashukuru kwa nguvu ambayo wanatumia, kwa uwezo wanaotumia, wamejitoa kwa ajili ya kukijenga chama chetu. Kwa hiyo hata hii msukosuko ya no reform, nafikiri hii ni moja ya kukijenga chama chetu. Kwa hiyo hata mimi nashauri kwamba chama kisishiriki uchaguzi huu, kwa sababu huu sio uchaguzi. Mimi nauona kama ni uteuzi wa Chama cha Mapinduzi. Huu ni uteuzi wa Chama cha Mapinduzi. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mimi kwa maono yangu ninafikiri Watanzania sasa wanaona, Watanzania wanaona na Watanzania wanasikia, wanaona na wanasikia hichi kinachofanyika kwenye chama chetu, wanakiona chama kinavyonyanyaswa, viongozi wetu wanavyokandamizwa, wananchi wanaona. Kwa hiyo kushiriki uchaguzi Ni kama kuendelea kuruhusu viongozi wetu waendelee kunyanyaswa. Lakini pia mimi naamini ninaungana na msomi mmoja ambao simkumbuki vizuri, naungana na msomi mmoja aliyechukua taa mchana akaiwasha taa akaanza kuitembeza kwenye nchi yake kuwaonesha watu kwamba inawezekana watu hawaoni. Mimi sijui kama kuna Watanzania ambao wanaona kwamba kweli uchaguzi unafanyika. Uchaguzi huu unafanyika watu wakiwa magereza, uchaguzi huu unafanyika watu wakiwa wanauawa, uchaguzi huu unafanyika watu wakiwa wanapotea. Siamini kama kuna uchaguzi. Na nchi hii ninafikiri viongozi, hasa viongozi wa serikali, wanaendelea kuimwagia hii nchi petroli kidogo kidogo. Atatokea mwenda wazimu mmoja tu ataiwasha petroli, hii nchi itawaka. Lakini tunataka hichi kisitokee. Viongozi wasikilize wananchi wanasemaje, kwa sababu hii nchi ni ya Watanzania wote, sio nchi ya taasisi, sio nchi ya CCM, ni nchi ya Watanzania wote kwa pamoja.
Naitwa Alphonse Otieno Machira, ni mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Mara. Leo tulikuwa na press ya mwenyekiti wa kanda ya Serengeti Chief Lucas Ngoto, ambaye leo alikuwa anatoa press yake hapa Tarime, na yote ambayo yalikuwa yanajadiliwa ni ule ule msimamo wa chama wa no reform no election, tukisema kwamba bila mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi hakutakuwa na uchaguzi. Na huu mwendelezo tumeendeleza kutokana na ile research ambayo imefanywa kutokana na uchaguzi wa 2019, 2020, 2024 ambayo tumekuwa tukihudhuria maigizo lakini sio chaguzi. Chama kikasimama na kusema kwamba bila mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi hatutashiriki uchaguzi, na tumeshiriki. Tumeona chaguzi za serikali za mitaa, tumeona mwaka jana kijiji changu pale Sakawa, kata ya Kitembe, kijiji aliyeshinda kwanza hakutangazwa na hata matokeo hayakutangazwa. Kuna sehemu pale kitongoji cha Sirebe ambapo anakaa pale DC alishinda wa Chadema, lakini wakati wanashangilia akatangazwa CCM. Na kama mnakumbuka hata siku ya kwenda kuapisha watu Rorya pale, kuna watu na sio Rorya tu, nchi nzima kuna watu waliambiwa kwamba wasiende na wana CCM wengine walienda na wakaapishwa na walishindwa. Sasa kutokana na haya matukio, chama wakasema bila mfumo mzuri, bila mfumo kubadilishwa, basi hatutashiriki wa uchaguzi. Kwa hiyo mwendelezo wa leo ulikuwa ni hivyo na